Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Mtakatifu kama wewe. Mwenye uweza kama wewe.
Hakuna.
Mponyaji kama wewe.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Tuseme.
Hakuna kama wewe.
Tuinue mikono tumwambie Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe.
Yesu hakuna.
Hakuna kama wewe.
Yesu hakuna.
Hakuna kama wewe.
Tunainama.
Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu.
Yesu, wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu.
Tukisema hakuna kama wewe.
Haleluya. Tunainama.
Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu.
Oh, mbele zako. Wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu.
Tunainama, tunainuka tukisema hakuna kama wewe.
Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu. Wewe tu mtakatifu, ponyaji wetu, maficho yetu, jabali letu, boma yetu Bwana, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Hakuna kama wewe.
Reshalabasheterama orimakata na mariba, hakuna wa kufanana na wewe, wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna, hakuna Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna kama wewe. La makabozita baga. La makaboshala baga. Hakuna mwingine kama wewe.
Bwana, tunakupenda, tunakupenda,
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Tawala, tenda kazi yako asubuhi ya leo.
tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu, tunakupenda.
Tembea ukiponya, tembea ukivunja kila kifungo, tembea ukiponya nchi yetu, tembea ukiponya ulimwengu wako Bwana.
Rimashalama rimasheterebo rimarika yanama.
Bwana ukavunje la
Oh, Yesu,
Nani kama wewe
makabozete baga,
haleluya,
Bwana?
hizo vifungo ambazo adui ametufunga zikavunjike katika uwepo wako.
haleluya.
Tunasema wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Jehova, wewe ndiwe Mungu uishiye milele. Hakuna kama wewe. La makabosatabaga lokosakabozata loposakabozitabaga lapakaboshantabaga limazetabaga lapakabozikayamizasi litabagaya namashanta lokoshakayamazia
Jesus.
Wewe tu, oh, Yesu, haleluya,
lipasotabaga lamakabosakayamazia loposatabaga lamakabozikayanamazia letebekayamazotabaga lokoshantamaga lapakabozete lapashalabaga
haleluya, haleluya. Unapozuru wengine Bwana, usinipite Yesu,
Oh, Jesus, you are worthy, Lord.
lamakabos lamakabosanta
usinipite Bwana.
You are wonderful, King of glory.
lapakabozetebege lopokoshalabaga lesekeyamozata.
Shanto robo shikiri bigenza.
Yesu,
Asante Bwana Yesu.
Hofu zetu zinayeyuka
usinipite Bwana,
Thank you Jesus.
katika kukuamini wewe Mungu,
usinipite Bwana.
Thank you Jesus.
katika kukuamini wewe
Nakuamini,
Thank you
Mungu.
nakuamini wewe
Jesus.
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu.
Yesu.
mfalme wa wafalme, Bwana
Kama sio wewe
Oh,
mwenye nguvu, Bwana mwenye
tungekuwa.
haleluya, weza
uwezo. Oh, rapo
Repeshalabazaya.
Yesu,
Asante kwa uweza wako.
shatarababoria bashanda
haleluya.
Thank you Holy Spirit of the living God.
lobobo zindariando robobo shikaribakanda
Oh,
Thank you Lord Jesus.
lapo ribabazaya mashalababo
Yesu,
Lamash
mashalababo mashalababo sandori
Yesu,
lamashalaba
bashatalababoria bashalaba
nakuamini wewe.
loposhalabaga lamakabozitabaga lakabozika yamazotaba
ripo shitarindo ribabazaya makarababo shatalababoria shandalababoria bakanta
Yesu,
loposhalabaga lokosotabaga
zindoriando robobo shikiribigenza.
oh,
Thank you, Jesus.
lamakabosha
Yesu,
We worship you, Lord.
lokosaka yamazotebega
Asante Bwana Yesu.
Yesu ndiye
lamakabos.
Asante Bwana Yesu.
Bwana, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana,
Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Thank you, Jesus.
Usifiwe.
Oh, glory to God.
amefufuka kifoni, yu Bwana,
Look Oh,
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Oh, yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana, asifiwe, amefufuka kifoni, yu Bwana.
Anaweza. Ona kila ulimi,
Na kila ulimi ukiri
Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Ndiye Bwana.
Tukiwa tumesimama katika uwepo wa Mungu, tukiwa katika uwepo wa Bwana, nataka tukusoma andiko katika Isaya 41 mstari wa 10 katika utangulizi wa ibada hii. Hata ninapoingia kwa ujumbe ambao Mungu amenipa kwa siku ya leo, ningetaka tu kukutia moyo katika neno la Bwana, Isaya 41 verse 10 inayosema hivyo, usiogope kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia. Nitakutegemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wakati huu tunaoishi ni wakati mgumu. Janga la COVID limeinuka kwa wingi, na ni hisia yangu ya kwamba adui anaweza akachukua nafasi hii kuleta hofu. Leo wengi wetu kwa njia moja ama nyingine tumeathirika. Sasa jambo hili si geni tena, si hadithi, liko pamoja nasi. Na ni rahisi kuishi maisha ya hofu. Ninataka kusema ya kwamba tunatakiwa kuzingatia all precautions ambapo tunapewa na Wizara ya Afya. Lakini ningetaka kusema ya kwamba kuzingatia protocols, usiruhusu pia roho ya hofu. Usiruhusu roho ya hofu. Hata leo ukijikuta uko mgonjwa, usiruhusu hofu. Na kutangazia utaishi kutangaza wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Mungu alijua kuna mambo yanayoweza kuleta hofu na mafadhaiko, lakini akasema Bwana usiogope na usifadhaike, kwa kuwa yeye ni Mungu wetu. Na anasema nitakutia nguvu. Yawezekana hata namna yako ya mapato imeathirika, labda afya yako imeathirika, labda kuna changamoto ambapo zimekusonga, lakini Bwana anasema nitakutia nguvu na kukusaidia. Leo tuko mbele za Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye anasema atatutia nguvu. Katika wakati huu mgumu, Mungu atatutia nguvu. Katika wakati huu mgumu, Mungu atakusaidia. Utapenya, utashinda. Hautakufa kwa corona, hautakufa kwa kansa, hautakufa kwa accident. Mungu atakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Chochote leo asubuhi ya leo cha kuleta hofu na uoga maishani mwako, nataka kukuambia Mungu anasema nitakutegemeza. Hii inamaanisha atakusaidia usimame imara. Hata adui akikutingisha, Mungu atakutegemeza.
Amen.
Hautaisha, hautaanguka, hautalemewa.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anasema nitakutegemeza kwa mkono wangu wa kuume, mkono wa haki yangu. Leo ninataka kwa jina la Yesu tuchukue nguvu na mamlaka juu ya roho ya mafadhaiko. Tutaishi ahadi ambazo tumezifanya mbele za Mungu, tutazitimiza, maana tunamtumikia Mungu wa ahadi. Atatuwezesha, tutamjengea hekalu, tutajenga nyumba ya Mungu.
Bwana
Hata kama janga hili lipo, tutafanya kazi ya Bwana, tutamtumikia Mungu. Hatutaogopa kuja kwa nyumba ya Mungu. Hapa si ndio COVID iko, tunaihamisha hapa kwa jina la Yesu. Hakuna mtu ataambukizwa na COVID katika nyumba ya Mungu. Hapa ni mahali pa uponyaji, na hata kama uko mgonjwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Uwepo wa Bwana unafanya kazi.
Jina la Yesu.
Nachukua nguvu juu ya roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya mafadhaiko katika jina la Yesu. The spirit of fear, the spirit of fear, I want to take captive and authority over you.
Biblia inasema vita vyetu sio vya nyama na damu, na silaha zetu zina nguvu kuangusha ngome na kila kinachojiinua, chochote kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, tunaiangusha kwa jina la Yesu. Waume wetu hawatakufa, wake zetu hawatakufa, watoto wetu hawatakufa. Tunasimamisha roho ya mauti, tunang'oa korona hapa Loitoktok, tunaing'oa kwa jina la Yesu, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Imetangazwa kwa vyombo vya habari, lakini tunatangaza, itatangazwa pia ya kwamba Mungu ameingilia kati, Mungu amefanya muujiza. Watu hawatakufa kama panya, watu hawatakufa kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tunafunga hiyo roho, tunakemea kwa jina la Yesu. Walio mahospitalini, walio na COVID-19 haitawaua. Tunaamuru uponyaji, tunaamuru mapafu yakafanye kazi, tunaamuru viungo vikafanye kazi katika jina la Yesu. Tunatangaza muujiza wa Mungu ripapashakalababosaya hata katikati yetu, kama kuna yule ambapo ako mgonjwa, natangaza uponyaji wa Bwana. Wewe unatazama kwenye runinga, wewe unayenitazama kwenye mtandao, ninakutangazia afya njema na kutangazia uponyaji wa Bwana. Ninakemea hiyo roho ya hofu, ninakemea hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza uzima. Pokea afya, pokea afya kwa jina la Yesu. Mungu akuinue kwenye hicho kitanda, mapafu yako yakafanye kazi, afya yako ukaipokee sasa, na kutangazia hautakufa na usiogope kwa jina la Yesu. Utaishi kutangaza wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai, katika nchi ya walio hai. Tutafanya kazi, tutaingiza mapato. Mungu utafungua macho yetu katika janga hili, utatutegemeza, hatutazama, utatushikilia kwa mkono wako wenye nguvu. Tutakula, tutavaa, tutajenga, tutaendesha magari, tutafanya mambo makubwa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Tutanunua viwanja, tutahubiri Injili, tutaeneza habari njema, tutagharamika kwa kazi ya Bwana. Injili ya Bwana itasonga mbele katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Ribamashakalababoria mashanda ropo shikariando robobosoyo.
Yes. Kayana maselaba. Kayana masilaba.
Thank you, Jesus.
Oh, Jesus.
Thank you, Jesus. Yesu ni Bwana, amefufuka, ameshinda mauti. Yeye ni Bwana, ni Bwana juu ya COVID-19, ni Bwana juu ya Delta.
Oh, yes.
Tunakung'oa Delta Loitoktok, tunakuhamisha hapa Kimana, tunakuyeyusha kwa damu ya Yesu, tunakuyeyusha kwa damu ya Yesu.
Oh, shalalala. Yes. Yes.
Ripapashakalababosaya, roho ya mauti tunakufunga katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Hallelujah. Name of Jesus.
Asante Mungu wa milele, umetenda mema wewe Yesu, ndio maana tunakutukuza na kukuinua. Pokea utukufu Mfalme. Wewe ni afya yetu, wewe ni uzima wetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ndiye unayetutegemeza, wewe ndiye unayetusimamisha imara, wewe ndiwe mwamba wa wokovu wetu, wewe ndiwe ngome yetu, wewe ndiwe macho yetu.
Oh, oh, hallelujah.
Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, asante Bwana Yesu, katika jina kuu takatifu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na tunasema amen, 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 amen.
Hallelujah. Amen. Oh, Jesus.
Thank you, Jesus. Tunaweza tukakaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Thank you so much, our praise and worship team. That was an introduction to our service today, kwa sababu ninajua adui analeta roho ya hofu, lakini tumeikanyagia chini kwa jina la Yesu. We shall adhere to the COVID protocols as PEFA Church Kimana. Tunazingatia masharti na ni vizuri uzingatie, mjali mwenzako, jijali wewe mwenyewe, na Mungu atatusaidia hapo. Pengine tutakemea roho ya hofu, hatutakufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ninayesimama mbele yenu ni ushuhuda, Mungu anaponya hata COVID-19.
Kwa hivyo hatutaiogopa, na kusema hatutaiogopa simaanishi tuwe ignorant, lakini namaanisha tusiwe na hofu kwa jina la Yesu. Ninataka kuendelesha somo kuhusu upendo, na ninajua ya kwamba Mungu anakusudi kuhusu jambo hili. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 34 hadi 37. Nitaenda kusoma, na siku ya leo ninataka tuangalie kuhusu upendo, na ninataka tujue ya kwamba katika kupenda kuna baraka. Jina la Bwana libarikiwe. There is a blessing of God when you choose to love. Na Biblia inatuambia hivi katika 22, chapter 22 of Matthew verse 34 to 37. Biblia inasema hivi. Wacha nifungue Biblia katika kitabu cha Matthew 22 verse 34 verse 37. Nafurahi nikiona kila mmoja wenu katika nyumba ya Mungu, wale pia wanaotutazama katika mtandao, karibuni katika jina la Yesu. Hili ni kanisa la PEFA Kimana, ibada yetu ya kwanza. Karibu sana. Ibada ya pili tutaianza saa 4:45. Kwa hivyo kama uko nyumbani bado una nafasi ya kuhudhuria ibada yetu ya baraka ya pili katika kanisa la PEFA Kimana. Biblia inasema hivi, chapter 22 verse 34, na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu Yesu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Amen. Leo ninataka tumpende Mungu kwa roho yetu yote, kwa akili yetu yote, kwa moyo wetu wote. Love the Lord. Bwana anawajua wampendao. Yeye amefanya kila kitu kudhihirisha jinsi anavyotupenda. He has given his best for us. His love for us is unquestionable. Nani atauliza swali kama Mungu anampenda? Kama alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu, hakika tunapendwa na Mungu. Jukumu sasa ni sisi kumpenda huyu Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa roho yetu yote. Kazi ya Mungu itakuwa rahisi. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema hivi ya kwamba na ya pili, kumbuka ameulizwa ni amri ipi iliyo kuu katika sheria. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana atusaidie sana. Katika hizi mbili nategemea Torati yote na manabii. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi mbili ukizitimiza, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, hakuna kitu itakuwa ngumu. Utaomba, utasoma neno lake huyu unayempenda, hutalazimishwa kuja kumwabudu, hutalazimishwa kuinua mikono kumtukuza, hautalazimishwa kumuimbia kwa moyo wako wote, hautalazimishwa kumtolea Mungu mali yako, kumwabudu kwa mali yako, maana unampenda kwa moyo wako wote, na mahali moyo wako uko, hapo ndio hazina yako iko, hapo ndio mali yako iko. Utampenda na kila kitu, damu yako, mwili wako, hisia zako, utampenda huyu Mungu. Praise the name of the Lord. Kumpenda Mungu pia mpaka hisia, unampenda kwa akili, unampenda kwa moyo. Kwa akili ni ya kwamba ninajua kwa nini nampenda Mungu. Praise the name of the Lord. Moyo ni ya kwamba mpaka hisia zangu ninasisimuka kumpenda. Ninampenda Mungu kule ndani ya moyo wangu. Na ninataka kusema ya kwamba Na Yesu akasema ya pili, mpende jirani yako. Ukimpenda, mambo mengi ingine ya torati ya sheria inaisha. You know, it is summed up. Hayo mawili, kumpenda Mungu, kumpenda jirani, ukiyafuatilia, ukiyazingatia, utajikuta automatically sheria zile zingine zote umezitii. Bwana Yesu atusaidie. Utakuta unamwabudu Mungu kwa fungu lako la kumi. Utakuta ya kwamba unamwabudu Mungu kwa sauti yako, kwa muda wako. Utakuta ya kwamba unamheshimu Mungu, neno lake uko tayari kulifuata maana unampenda. Upendo wako kwake utakusukuma kufanya kile kinachomfurahisha. Na vivyo hivyo kwa huyu jirani, utajikuta ya kwamba upendo ulio nao kwake utatimiza zile sheria zingine. Kuna baraka katika kupenda. Bwana atusaidie sana. Na nataka tuone ya kwamba baraka ya kumpenda mwenzako, kunayo baraka. Biblia inasema katika First John, there is a blessing in loving one another. Kuna uzuri wa Mungu unakuja juu yako wakati unapochagua kutii vile Mungu ametuambia, na unachagua nitampenda jirani yangu, nitampenda ndugu yangu kwa sababu ya Mungu. Nimependwa na Mungu, kwa hivyo naweza kupenda. Bwana atusaidie. Nimeona pendo la Mungu kwangu jinsi ilivyo kuu, kwa hivyo hata nami naweza kuonyesha upendo. Ninamjua Mungu. Na Biblia inasema katika 1 John chapter 4 verse 11, nitaisoma kwa jina la Yesu. Yohana wa kwanza 4:11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, halo, ikiwa Mungu ametupenda namna hii, ukiwa mwenye dhambi, ukiwa kwa njia zako, kama Mungu ametupenda kiasi cha kumtoa mwanao wa pekee, ninataka kukuombea Mungu afungue akili, ubongo wako uone jinsi upendo wa Mungu kwa maisha yako ulivyo mkuu. Maana katika hilo ndio neno likasema, ikiwa Mungu ametupenda namna hii, yaani ya kwanza ujaribu kutafakari na kuona pendo la Mungu kwako jinsi ilivyo kuu. Vile Mungu amekupenda kwa njia kubwa. Who are you? Wewe ni nini? Bwana atusaidie. Hata Mungu akuangalie, hata Mungu akujali, hata Mungu amtoe mwanawe wa pekee. Unatafakarigi upendo huu wa Mungu Baba? Wakati unapoutafakari machozi yanakuchirizika. Unamwabudu Mungu pasipo kusukumwa. Na wakati unapotafakari huu upendo, Biblia inasema kama ametupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Pendana. Imetupasa kupendana. Na kemea roho ya chuki katikati ya wandugu katika jina la Yesu Kristo. Chuki haina nafasi katikati yetu. Haina nafasi katika mwili wa Kristo. Huu ni mwili wa yeye ambaye aliutoa mwili wake kwa ajili yetu. Na kama sisi ni viungo katika huu mwili, chuki is a vocabulary. Haitakiwi iwepo katikati yetu. Bwana Yesu atusaidie. Kama Mungu ametupenda kiasi hiki, Biblia inasema imetupasa kupendana. You need to love. Unafaa ukusudie, I shall love. Bwana atusaidie. Ujue Mungu anaposema inatupasa kupendana, ni ya kwamba adui huleta vitu katika mwili wa Kristo vya kuleta mgawanyiko, vya kuleta chuki, vya kuleta kuchukiana, uzito, uchungu moja kwa mwingine. Halo? Lakini Mungu anasema kama Mungu ametupenda kiasi hiki, na unafaa ujue ya kwamba si wewe uliyempenda Mungu, ni yeye aliyetupenda. Ni yeye aliyejifunua kwako. Si wewe uliyemtafuta, ni yeye aliyekutafuta, akatuma huyo mhubiri, akasababisha hicho kitu kilichotikisha maisha yako mpaka ukarudi kwa akili yako na kumfikiria Mungu na kuona kweli Mungu ananipenda. Bwana Yesu atusaidie. Ni upendo wake uliotuvuta kwake. Jinsi alivyojitoa, jinsi alivyojikana, jinsi alivyomimina maisha yake kwa ajili yangu.
Hiyo ikanigusa, hiyo ikanifanya nijue kuna mmoja ambaye amenipenda. Na huyu ambaye amenipenda anataka nimuamini, nimpokee, nami pia nimpende. Na kwa ajili hiyo imetupasa tupendane sisi kwa sisi kwa jina la Yesu. Hata adui akileta hivyo vitu vya kuingiza chuki, imetupasa kupendana. Adui anapokuletea kitu ya kufanya umkinai, umdharau mwenzako, maana labda hana muundo, hana mwelekeo, haongei kama wewe, ana madhaifu fulani ambayo hauyaelewi. Wewe imetupasa kupendana. Bwana atusaidie. Imetupasa kupendana. Hauwezi kila mtu awe kama Lomnyak hapa, hapana. Dunia itaboesha, dunia itakuwa haikaliki. Lakini Mungu ametuumba, we have different personalities. Kuna wengine kila saa ukiona anakaa kama anatabasamu, hata saa ile amenuna. Na tunafurahia watu kama hao, lakini hatuwezi wote kuwa namna hiyo. Kuna mwingine anaweza akae kama hana furaha, lakini hana shida na mtu. Sasa wewe ukimhukumu kwa nje, utajikuta ya kwamba umempa adui nafasi ya kukutenga na huyo mpendwa. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema ya kwamba imetupasa kupendana. Mstari wa 12, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Ukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Mpendwa, unataka Mungu akae ndani yako, unataka Mungu atembee ndani yako. Mungu akae ndani yako tu hivyo tu, kama kashabiki kagoigoi, kama tu kupe, you know. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akikaa ndani yako, Mungu akikaa ndani ya kanisa, Jehova Mungu akikaa ndani yako, hautakuwa ulivyokuwa tena kwa jina la Yesu. Hii inamaanisha kuna baraka wakati unapopenda, wakati unapochagua kupenda, unampenda kwa sababu ya Mungu. Unapotafakari upendo wa Mungu, inakubidisha kupenda. Katika hiyo Mungu anasema nitakaa ndani yako. Kuna saa ingine watu wanavamiwa na mapepo, wanavamiwa na mashetani, wanateswa na adui. Kwa sababu gani? Maana ya chuki, maana ya uzito wa mioyo. Shetani anapenya, anaingia pale. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati tunapopendana sisi kwa sisi, ndugu kwa ndugu, wakati unapopenda, Mungu anashuka, anakaa pale. Glory to God. Hata kama hatujawahi kumuona kwa macho haya, lakini atakuja. Matendo yake yatakuwa dhahiri kwa maisha wa yule ambaye amechagua. Kwa sababu ya Yesu nitakupenda, kwa sababu ya Yesu nitakutumikia, kwa sababu ya Yesu nitajitoa kwako. I want to tell you, God will manifest himself. Mungu atajidhihirisha. Yawezekana kuna mambo yamekwama kwa maisha yako. Kuna adui anakutesa, anakusumbua. Ndio maana nachukia watu ambao huwa wanaletea watu maneno wanayoita ya unabii, na ni maneno ya kishetani ya kugawanya na kuleta chuki kati ya ndugu na ndugu, kati ya dada na dada. Huo ni ushetani, maana ni hila za adui. Ndio maana pepo hazitamwacha mtu kama yule. Leo utatolewa ya kuumwa na tumbo, kesho utatolewa ya mgongo, kesho sijui umerogwa wapi, kesho umerogwa kuku zako, kesho umerogwa ng'ombe, kesho umerogwa shamba. Mikosi na balaa haitakuacha, maana Mungu hayupo. Bwana atusaidie. Lakini Biblia inasema ya kwamba tukipendana Mungu hukaa ndani yetu. Praise the Lord. Biblia, Yesu Kristo anajali sana ule ushirika wa wapendwa. There is power in fellowship. There is power when we love one another. There is the presence of God when we choose to love rather than to hate. Kuna uwepo wa Mungu unakuja. Biblia ikatangulia kwa kusema hatujamuona kwa macho haya, lakini tukipendana Mungu anashuka, anatembea pale. Nguvu za Bwana zinatembea kwa huo ushirika wa nyumbani. Wakati mmekusanyika mahali pale, mko watu 10, mnapendana, mkimuita Bwana anashuka mahali pale, anaamuru baraka.
Zaburi inasema hivyo, palipo na umoja, palipo na upendo, Mungu huamuru baraka hata uzima wa milele. Nguvu za Mungu zinashuka. Mnaomba tu kwa wepesi, lakini maana kuna upendo, kuna umoja, Mungu anashuka na hiyo jibu inajibiwa mara moja. Uwepo wa Bwana unakuwa mahali pale. Unasikia tu kuendelea na hii safari. Wengine wamechoka na hii safari maana ya kuruhusu chuki ziingie katika mioyo yao. Umechukia kiongozi wa mama, umechukia pastor, umechukia mama mchungaji, umechukia mzee wa kanisa, umechukia huyu wa praise and worship akishika microphone. Wengine Mungu ametembea, wamebarikiwa, wewe unaumia. Unatoka katika uwepo wa Bwana hauna chochote. Muda si muda utalemewa na hii safari. Utasema kanisa inaboesha. Utasema tangia nimwamini huyu Mungu sijaona akinitendea kitu, wacha nikajisaidie mwenyewe. Utashindwa. Kama umeshindwa kusaidiwa na Mungu, wewe unafikiri utaweza kujisaidia? Bwana Yesu atusaidie. Pendana. Choose to love. Chagua kupenda kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Be active. Be on the move to love. Hello? Siseme tu sina chuki na mtu. Kuwa na matendo. Kuwa active. Bwana atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. 1 John chapter 3 verse 14. Biblia inasema hivi. 1 John 3:14 up to 16. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Amen. Utajua wewe ni tofauti maana unampenda ndugu yako. Si maana ni wa kabila lenu, si maana anakusaidiaga, sio maana ni boss wako kazini. Hiyo si upendo, hiyo ni kuogopa. Sasa unajifanya unampenda ndio upate some favors. Ni upendo iliyo na hila. Bwana atusaidie. Lakini nasema unampenda kwa sababu ni ndugu. Unaheshimu mwili wa Kristo, unaheshimu damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Nataka kukuhakikishia, wakati unapochagua kumuona huyu mtu kwa mtazamo ya kimungu, unachagua nitampenda, unachagua ni ndugu yangu. Biblia inasema ya kwamba utajua, utakuwa na uhakika umeingia uzimani, kwa maana twapendana ndugu. Yeye asiyempenda akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Hey, that is very strong. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasemaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. That is the much you need to love. Going an extra mile. Kwenda zaidi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kitu kisicho cha kawaida kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba. Oh, glory to the name of the Lord. Gusa mtu. Gusa maisha ya mtu. Athiri maisha ya mtu kwa njia positive. Bwana atusaidie. Wacha mtu ampende Mungu zaidi maana ya jinsi umempenda. Aone Mungu ndani yako. Ampende huyu Mungu, atamani kumuishia. Vuta wazee kwa huu ufalme wa Mungu. Mzee mwenzangu uliye mahali hapa, penda mzee fulani. Muonyeshe kumjali, muonyeshe kuhusika. Shetani anatusambaratisha wakati hakuna upendo. Umemkosa mwenzako hata hutaki kujua yuko wapi. Amepatwa na janga, hutaki kujua imefanyikia wapi. Ametatizika kiroho, hutaki kwenda kumtia nguvu. Hutaki kwenda kumsaidia ndugu, tusonge mbele. Vitu vya dunia hii ni vya muda mfupi. Simamia Mungu. Bwana atusaidie. Penda mtu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Na Biblia inasema ya kwamba Tuende zaidi. Biblia inaita hii sheria ya upendo katika James 2:8. Yakobo 2:8. Yakobo 2:8. Biblia inasemaje katika Yakobo 2:8? Leo sina msomaji mwenye mic. Biblia inasema hivi: lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa. Sema sheria ya kifalme. Kwa Kiingereza royal law. Kumbe kuna sheria ya kifalme. Haimaanishi ya kifalme maana ni ya kimabavu, ya kiforce. Inamaanisha ya kifalme kwa jinsi ilivyo ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni ya muhimu jinsi mfalme alivyo wa maana, kiongozi mkuu alivyo wa maana. Nayo hii sheria is a guiding principle. Ni ya muhimu, ni ya kifalme, royal law. Unapoifuata, Biblia inasema hivi ya kwamba lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bwana asifiwe sana. Unatenda vyema ukimpenda huyo jirani, ukitamani huyo jirani amjue Mungu, ukitamani huyo jirani apate mema, umguse kwa sababu ya Mungu ambaye yuko ndani ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Yaani hii yote si kwamba unajisukuma, lakini ni kwamba uko na deni ya jinsi Mungu amekupenda. Amen. Unatafakari upendo huu mkuu wa Mungu Baba, na huo upendo unakubidisha, unakupa nguvu, unakusukuma, unampenda huyu jirani. It's a golden law, a royal law. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ulimwengu huu watu waliojawa na ubinafsi. Leo hata ukisaidia mtu, mtu anafikiri kwamba unataka kusimama kiti cha MCA, unataka kuchaguliwa chairman wa mtaro. Yaani anaona kuna agenda. Hawezi, na ukweli wengi wanakuaga na agenda. Bwana Yesu atusaidie. Halo. Hata ukiona amekuja amefanya kakitu, kuna agenda. Labda anataka akuombe kitu. Halo. Bwana atusaidie. Hiyo ni dunia iko namna hiyo. Dunia haina upendo maana haijapokea upendo wa Mungu Baba ndani ya maisha yao. Ulimwengu mlimkataa Yesu. So they cannot love the way we are able to love. Hello? Lakini kwa sisi tuliye recipients, tuliye wapokeaji wa upendo mkuu wa Mungu Baba, tunaweza tukapenda maana tumependwa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Dunia hii ukiona ametenda jambo, ako na jambo. Hello? And it's so unfortunate. Hata naombaga Mungu sikuwe tu na watu ambao tu wanatenda wema tu na si kwamba anataka hata kiti ya MCA, hataki ya ubunge. Leo hata mtu akifanya kamradi kidogo asaidie saidie watu, unasikia baadaye kuna agenda ya kutaka jambo fulani. Hello? Bwana Yesu atusaidie. Sisi wa Mungu tu zaidi ya watu wa dunia, kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna baraka katika kumpenda huyu Mungu wetu. Kuna baraka unapompenda huyu Mungu. Mpende kwa moyo wako wote. Haleluya. Baraka moja ambayo nitaizungumzia nikimalizia, maana naona muda wetu unaishia, ni ya kwamba we shall receive those things prepared for us. Tutapokea zile vitu ambavyo zimeandaliwa kwa ajili yetu. Kuna vitu wale wanaompenda Mungu, ukimpenda Mungu kuna baraka, maana kuna vitu ambavyo Mungu ameandalia wale wanaompenda. Hajaandalia kila mtu, ameandalia wale wanaompenda. Wewe unampenda Mungu? Nisaidie tu ukiwa na baraka yako, muulize jirani yako, unampenda Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jitie moyo, kuna vitu Baba amekuandalia. Kuna vitu. Kuna vitu.
Kuna vitu. Kuna vitu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Umewahi kwenda mahali unauliza, na tumeongojewa huko ama twende tukiwa tumejipanga? Hiyo kujipanga ni kula. Bwana asifiwe. Ukisikia umealikwa saa 9, ndugu, kuje ukiwa umejipanga. Amen. Tumia hekima, tumia akili. Hujaandaliwa kitu saa 9. Kama kuna kitu labda soda ama chai na mandazi. Halo. Na hata hiyo unaweza ukakosa. Lakini ukiambiwa kuja saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Tumia akili. Usiende umeshiba na umeambiwa kuja saa 6, kuja saa 6, saa 7. Ukiambiwa kuja saa 6, saa 7, usiende ukiwa umejijaza. Jua kwamba kuna vitu vimeandaliwa. Halo? Na yule anayepeana mwaliko itakutayarisha maandalizi yako kiasi gani. Bwana atusaidie. Yule amekwambia karibu, kuna vitu nimekuandalia, kuna vitu yani utamwangalia huyu mtu ambaye anasema kuna vitu nimekuandalia na itaanza kukupatia matumaini kadhaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuna vitu naenda kukuandalia na nikishamaliza nitakutaarifu ili uweze kuja kuvifurahia. Huyu mtu utamwangalia, huyu mtu anayekuambia hivyo yukoje? Kama anakaa naye shida shida, ndugu, utashindwa hapa nimeandaliwa kunyang'anywa pesa ama nimeandaliwa nini? Lakini ukimuona ni mtu ana vitu, Sasa nataka kukuencourage wale wanaompenda huyu Mungu. Sema naomba kumpenda Mungu. Encourage yourself. Sijui leo unaishi maisha ya namna gani. Labda hujawahi hata kualikwa na mkubwa popote. Hujawahi. Bwana asifiwe. Angalau mimi kuna mahali nilialikwa na mkubwa sana wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukialikwa unafurahi na utoki hivi hivi. Haleluya. Na kulingana na ukubwa wa ule mkubwa amekuandalia, amekualika, you really go expecting. You go with an expectant heart. And for sure you don't come out the way you went. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi, kwa sisi tunaompenda Mungu, tumpende huyu Mungu. Tumpende huyu. 1 Corinthians 2:9. Lakini ni kama ilivyoandikwa, hakuna jicho limepata kuona, wala sikio limepata kusikia, wala hayakuingia moyoni wowote yale Mungu amewaandalia wale wampendao. Kuna baraka kwa wale wanaompenda Mungu. Kuna baraka. Kuna vitu umeandaliwa. Si yoyote. Usifikiri eti tu utakaa hivi hivi upendi Mungu, unamtumikia Mungu at your convenience. You cannot sacrifice for this God. Huwezi ukatenga muda, huwezi. You know what really, you know, upendo inabidisha, upendo inakusukuma ufanye jambo. Bwana atusaidie. Huwezi tu upende hivi tu kwa mdomo pasipo matendo. Ukimpenda Mungu, for sure huyu Mungu, hallelujah, hutasukumwa kuomba. You will talk to this God because you love him. Hauongei tu na yeye kumwambia mashida kila saa. Unaongea na yeye kuwa na ushirika na yeye. Hallelujah. Unaongea na yeye kumwambia Bwana, unataka nifanye nini? Unataka niishije? Unataka nikaeje? Hallelujah. Maana unampenda. Unampenda. Bwana, niregeshe kwa njia zako mahali nimeziacha, maana nakupenda. Sasa Biblia inasema kwa wale wanaompenda kuna vitu Mungu amekuandalia. Ninataka kukwambia usichoke kumpenda Mungu. Endelea kumpenda Mungu. Endelea kumpenda Mungu, maana kuna vitu umeandaliwa. Praise the name of the Lord.
Ukimpenda Mungu, hii safari inakuwa nyepesi. Kuna vitu tu vinajibiwa, maana unampenda Mungu. Unampenda, unakuta mambo fulani tu unasema, Bwana Mungu, upendo wako unanishangaza. Yale unanitendea Mungu unanishangaza. Praise the Lord. Mungu baadaye anakuambia, mwanangu, ni kwa sababu ulitia bidii kunipenda. Sitakuachia mapepo ya kutesa. Sitakuacha kwa mikono ya adui. Glory to Jesus. Hata kama utateseka, ni kwa muda tu. Mungu anageuza mateso yako yanakuwa furaha. Maana kilio ukaa usiku, asubuhi ya furaha inaingia. Kwa wale wanaompenda Mungu, kwa kuwa umekaza kunipenda, Bwana anasema nitakuinua, nitakushikilia kwa mkono wako wangu wenye nguvu. Bwana atakutendea jambo. Mpende Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na utapokea pia taji ya uzima. Yakobo 1:12. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Amen. Wewe unaompenda Mungu utastahimili majaribu kwa ajili ya huyu Bwana. Mtu unayempenda kwa sababu kumekuwa tuna majaribu, utamwacha eti hivi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Utamwacha. Sasa huyu Mungu ukimpenda utastahimili majaribu kwa ajili ya jina lake. Nguvu zako ziko dhaifu aje wakati unapomkana Mungu, wakati wa majaribu. Wakati wa majaribu ndio wakati inadhihirisha wanaompenda Mungu kwa sababu ni Mungu. Nataka kukuuliza swali, unampenda Mungu maana ya vitu vile unataka kutoka kwake, ama unampenda Mungu kwa sababu ni Mungu? Haleluya. Unampenda Mungu kwa nini? Kuna watu wanapenda Mungu maana anataka kumanipulate Mungu. Unataka kumtumia Mungu kama karata, kama uchawi. Yaani unataka kumtumia Mungu. You know, God is sovereign, God is supreme. Mungu ni mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimpende Mungu maana tu kuna vitu unataka kukamua kutoka kwa Mungu. Utazipata, utachoka. Lakini ukimpenda Mungu kwa sababu ni Mungu, utapata zile vitu wako nazo. Zitaanguka kwako, zitaanguka kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Utashangaa, mbona watoto wangu Mungu amewasaidia wanaendelea vizuri? Mbona mambo yangu tu yamefaulu? Yaani utashangaa, na baadaye Roho Mtakatifu atakukumbusha, I'm rewarding you kwa sababu umenipenda. Kwa maana umechagua kunipenda, nami ninakushindania kwa mambo ambayo mwenyewe hungeweza kujisaidia. Bwana Yesu atusaidie. Praise the name of Jesus. Penda jirani yako, penda Mungu. Glory to God. Move an extra mile kwa sababu ya ndugu yako. Si maana unataka chochote kutoka kwake. Just because of God. Unaamua Yesu akasema, kama nimewanawisha mguu na mimi ndio Bwana yangu, nanyi imewapasa kunawishana miguu. Simaanishi tuanze ibada ya kunawishana miguu, lakini Mungu alikuwa anamaanisha fanya kitu ambayo itakushusha hata heshima yako kwa kufanyika baraka kwa mwenzako. Bwana asifiwe. Leo tunaishi mahali watu wanatuheshima twao na wanapenda kutumikiwa, lakini kwa upendo utakuwa baraka kwa mtu. Hata hapa kanisani kuna hiyo nafasi, fanyika baraka. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Fanyika baraka, be a blessing. Mzee kuwa baraka, mama kuwa baraka kwa wengine. Tamani Mungu tu akufanye baraka kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba. Usikae kivyako kama kisiwa cha pekee. Kwa sababu ya Mungu lazima unagusa maisha ya watu. Unaweza uwe ni mtu mpole, ndio, that is your personality, but you can still katika hali ya personality yako ukafanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanyika baraka kwa mtu kwa jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Muda wetu umekwisha. Natamani pia mkujage Bible study ili tupatage time ya mafundisho pia katika siku ya midweek service. Midweek service yetu ya Jumatano.
Kwa sababu hii kamuda tuko nayo leo inakuaga fupi sana. Tukujageni pia kwa mashirika ya nyumbani na tukuje midweek service Alhamisi saa 9 hadi saa 10:15, tupate muda zaidi kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Hallelujah. Asante Yesu.
Yesu daima. Penda Bwana daima. Penda Bwana daima. Penda Bwana moyo wangu. Penda Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana
Penda Bwana kwa moyo wako.
daima.
Love the Lord.
Penda Bwana, penda Bwana, penda Bwana
Daima. Penda Bwana moyo wangu, Penda Bwana moyo wangu daima,
moyo wangu. Usichoke,
usichoke daima,
usichoke moyo,
usichoke,
usichoke
daima, usichoke moyo wangu,
moyo wangu,
usichoke moyo wangu daima.
Tafuta Bwana,
Tafuta Bwana daima,
tafuta Bwana,
tafuta Bwana
oh yeah.
Kwa nguvu zetu.
daima, tafuta Bwana moyo wangu,
Rama.
Tafuta Bwana,
tafuta Bwana moyo wangu daima,
usichoke,
usichoke daima,
usichoke moyo,
usichoke daima, usichoke moyo wangu,
usichoke
usichoke moyo wangu daima.
Jesus, mwambie moyo wako umwabudu Bwana.
Oi, moyo wangu muabudu Bwana, chagua.
Chagua kupenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa kuwa yeye ni Mungu, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa mali yako, kwa uwezo wako, kwa muda ambaye Mungu amekupatia. Uhai wako ni deni. Ora boshaka la baboria, mpende jirani yako, mpende ndugu yako, penda mwili wa Kristo, penda kanisa la Yesu, penda ndugu yako, penda dada yako. Ora mashaka la baboria bashanda la babosaya. Bwana Yesu, ninakuinua, ninakutukuza, mtakatifu mwenye nguvu na uwezo. Baba, ninakuinua, hakuna kama wewe. Bwana, mioyo yetu ikakupende zaidi na zaidi. Jehova, tujipima na kipimo chako, twaona mapungufu yetu, lakini Bwana ukatusaidie, Mungu ukatuwezeshe, Bwana ukatuinue katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rima mashaka la babosaya, kwa muda wetu tukakupende wewe, kwa nguvu zetu tukakupende wewe, kwa fedha zetu tukakupende wewe, kwa huduma zetu tukakupende wewe. Baba katusaidie, Baba katuwezeshe katika jina la Yesu. Rikabashaka la babosaya. Oh, mwambie Bwana chochote ambacho kimeingia Katikati yako na Mungu, Bwana akusamehe. Yawezekana umependa kazi yako kumliko Mungu, yawezekana umependa fedha kuliko Mungu. Ambia Bwana, uhusiano wangu na wewe, chochote kisiingie, chochote kisiingie. Nataka nikupende kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa roho yangu yote, Baba wa milele, maana najua nikikupenda hivyo utanibariki, utaniinua. Kuna baraka kwa wampendao Mungu, kuna baraka zitakuja moja baada ya nyingine. Mambo ambayo Mungu ameandalia wampendao utaipokea kwa jina la Yesu. Kuna taji ya uzima, kuna mambo yote kutendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu. Wewe ukimpenda Mungu, hata kile shetani amekisudia kibaya juu ya maisha yako, Mungu atasababisha kiwe kwa ajili ya wema wako, kwa sababu unampenda huyo Mungu, kwa maana unampenda huyo Mungu, kwa maana unampenda huyo Mungu. Ori mashaka la babori ya bashanda ropo shikarianda la babuzaya masha la babori ya bashaka la babuzaya. Asante Bwana Yesu. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, ninataka kuomba kwa ajili ya mahitaji ambayo yako mahali hapa. Kama unalohitaji, yawezekana wewe ni mgonjwa, yawezekana umekwama mahali fulani, unahitaji Mungu akakukwamue. Unawezekana uko mahali hapa unataka kuokoka, unawezekana iwe ni hitaji la kiroho. Kuna mahali umesongwa kwa maisha yako ya kiroho, unataka Bwana akuinue ngazi nyingine zaidi. Bwana anasikia hitaji la moyo wako. Bwana anaona kilio cha moyo wako. Inua mkono wako juu na Bwana atakufikia mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna uwepo wa Mungu ulio mahali hapa kwa wingi. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa zikaweze kukufikia na kukuhudumia kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana yuko mahali hapa. Bwana anajua moyo wako. Bwana anajua hitaji lako. Bwana anaenda kulishughulikia.
Najua Bwana.
Bwana anaanza kulishughulikia. Kuna nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Kuna nguvu za Bwana zinakushukia wakati huu kuvunja vunja kila kusudio la ibilisi, kila roho ya adui ya kukuonea, kukugandamiza. Kuna nguvu kutoka kiti cha enzi cha Bwana zinakushukia na kuvunja kazi ya shetani, kuvunja kazi ya adui.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ninakemea kila udhaifu katika mwili wako sasa. Ninakemea kwa jina la Yesu. Ninamwamurisha shetani akaachilie huo mwili, akaachilie huo mwili. Huo mwili ni ya Roho Mtakatifu. Adui hauna mamlaka, hauna mamlaka. COVID ondoka kwa huo mwili, corona ondoka kwa huo mwili, TB ondoka, nimonia ondoka, kuumwa na kichwa ondoka, uvimbe vimbuka, vimbuka, toka ndani ya mwili huo katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya figo na yakemea katika jina la Yesu. Magonjwa ya moyo na yang'oa na yaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila udhaifu ambao adui analeta katika huo mwili ninang'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikia wewe hali ambayo umekuwa kero, umesimama kama mlima, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kwa jina la Yesu. Ninatamka nguvu za Mungu. Sasa pokea nguvu za Mungu. Hitaji hilo la kifedha, Bwana akafanye njia, mlango ukafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripa shaka la babusaya. Hata wewe ambayo adui ameleta uzito katika mahusiano, na leo umesikia neno la Mungu, unaomba Mungu akupe hekima ili ukarejeshe mahusiano hayo ambayo adui ameyavunja, ili ukamuonyeshe huyo mpendwa upendo wa kiungu, ili ukarende mahali pale na kutenda tendo la kiungu. Naomba neema ya Mungu, naomba Roho wa Bwana akaweze kukushukia, akakuwezeshe kwa jina la Yesu, akakuwezeshe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya adui ya kukugandamiza, ya maonevu, na ikamata na kuifunga katika jina la Yesu Kristo. Ninakufunga sasa na kukuweka huru kwa jina lipitalo majina mengine ya yote yale, jina la Yesu Kristo. Ikabashaka la babusaya, mambo yako yaliyokwama ninaingilia kati kwa jina la Yesu, ninaingilia kati kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai, nikiyafungua mambo hayo.
Nikifungua njia zako, nikifungua milango yako katika jina la Yesu, hiyo milango ifunguke, hiyo njia ifunguke, ifunguke sasa, ifunguke sasa. Roho ya mark timing, adui hata kumaktimisha siku zote mahali pamoja, ninatangaza kusonga mbele, ninatangaza kuinuka, ninatangaza upige hatua. Pokea neema ya kupiga hatua, pokea neema ya kupiga hatua. Ninatangaza mwaka huu kabla uishe, Bwana akafanye jambo litakalokuwa kumbukumbu, akakupigishe hatua itakayoleta mabadiliko ya kudumu katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliye na tamanio la kutumikia Mungu katika ngazi nyingine, Roho wa Bwana akikuzungumzia, ninatangaza neema, natangaza mwelekeo wa Roho Mtakatifu, natangaza roho ya ujasiri, kwa maana hatukupewa roho ya uoga, hatukupewa roho ya kujidharau. Nakemea kila roho ya uoga, kila roho ya kujidharau. Inuka katika nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Mahali adui amekuvunja moyo, ninatangaza utakaa kwa kuvunjika moyo. Natangaza kuinuka tena, natangaza kuinuka tena katika nafasi ambayo Mungu amekuweka. Pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu. Shalababoria bashakalababusaya. Pokea neema mahali pako pa kazi. Natangaza kibali, natangaza promotion, natangaza kuinuliwa, natangaza kuongezewa fedha, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza biashara yako kunawiri, natangaza kazi ya mikono yako imebarikiwa kulingana na neno la Mungu. Katika jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka kuleta roho ya hasara ndani ya watu wa Mungu. Ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka yako, pokea neema ya Mungu, pokea ushindi wa Bwana. Asante Bwana Yesu, maana unatembea na unatenda, unatembea na unatenda. Ninaomba kwa imani upokee baraka yako kwa kumshangilia Mungu kwa makofi, ukimwambia asante Bwana, asante kwa kunitendea,
Asante Yesu.
Asante,
Asante Bwana.
asante maana nimepona, asante
asante,
Thank you, Jesus.
maana njia zangu
Thank you,
asante
zimefunguka,
Lord.
Yesu,
asante maana umenibariki,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
asante maana umeniinua, asante Bwana maana umenitendea.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Thank you Jesus. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na sote tunasema amen, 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 amen.
Amen.
Tunaweza kukaa katika uwepo wa Mungu wakati huu. Asanteni our praise and worship. Kwaya yetu naomba mje hapa tupatie wimbo.